Huyo jamaa ni shujaa mkubwa sana, sio mtu wa kuandamwa wala kufanyaje.
Kabisa kabisa, kwa sababu ameonyesha namna uhitaji ulivyo mkubwa.
Ni shujaa mkubwa sana shule. Naona mambo yanavyokwenda sasa hivi pale shuleni sasa hivi. Usiku mchana kazi zinapigwa, madarasa 8 yanajengwa.
Zinafanyika
Isingekuwa hizo jitihada alizofanya ingekuwaje? Na tuelekee katika gazeti lingine, ni gazeti Nipashe. Kuna ripoti maalum, wajawazito wapimwa juu ya meza, uzito wa mtoto kwenye mti. Nadhani hawa pia wanatakiwa kufikiwa kwanza na maana huku ni Tarime mkoani Mara, wakati serikali, unajua serikali iko katika mchakato mkubwa kujenga hospitali kila wilaya na nyingi zimeshajengwa tangu serikali ifanye mchakato vituo vya afya, lakini pia na zahanati.
vituo vya afya,
Sasa hii ya kupima juu ya meza na uzito wa mtoto kwenye mti ni balaa.
inabidi viongozi wawafikie watu hao.
Wajitafakari. Operesheni ya DC ya NASA shehena bidhaa za bandia. Mbunge afariki dunia, JPM amlilia. Lakini pia bweni lililochomwa mwaka 2018 la ungua tena wanafunzi mbaroni, ni utapata ukurasa nambari 3 gazeti Nipashe. Lakini pia Biden ahidi demokrasia, ushirikiano, heshima na utu, ni katika gazeti Nipashe kwa siku ya leo.
Gazeti Uhuru wao wanasema DPP awafutia mashtaka mahabusu 183, mamilioni ya vijana ya ponza madedi 9, mtihani mzito. Wakurugenzi hao sasa wamebakiwa na saa 72 kuanzia leo kujieleza sababu za kutowapatia fedha hizo vijana, wanawake na walemavu 10% ya mapato yao ya ndani ili wajikwamue kiuchumi. Halmashauri zilizofanya vizuri ukusanyaji wa mapato kuna halmashauri ya Masasi, Momba, Njombe, Hanang' Nachingwea, Katavi, Manyara, Songwe, Geita pamoja na Njombe. Tunarudisha mkonge. Serikali yasema zao hilo lina faida kede kede ikiwamo kutoa ajira lukuki na kumwingizia shilingi milioni 3 hadi 4 mkulima anayewekeza shilingi 300,000 kwa mwaka. Ndivyo ambavyo naandika gazeti Uhuru. Pia uzuri wa zao hili, mazao ya biashara, unaweza ukarithisha kizazi na kizazi.
Ukarithisha, sio kwamba sio kama viazi nikipanda ninang'oa kila kitu, ninakata ngoma inaendelea kukua na kuchanua.
Nang'oa limeisha, lakini ndio.
Naam, gazeti Mwananchi kwa siku ya leo nasema maumivu ya mafuta, wafanye biashara mama ntilie washusha makali kwa wananchi, chipsi zege bei juu, serikali yafafanua meli zikishusha mafuta da. Lakini pia aliyemkwepa DPP afungwa miaka 20. Mbunge afariki, Magufuli wabunge wamlilia. Katika habari picha hapa sasa ni ile habari ya ujenzi wa shule ya King'ongo kule Ubungo ikiendelea kwa kasi sana usiku mchana, ni siku kama tatu, lakini wakamwambia jana TBC ilikuwa live kule inapiga live usiku mchana mpaka usiku wote ule zege wanakwambia halilali mpaka hii ni gazeti Mwananchi.
Ubungo. Zege alilali. Basi tu kasi nzuri. Habari Leo kwenye upande wa michezo sasa wanaandika Kahata Lwanga waondolewa.
Naam.